Karibuni katika tafakari ya leo, siku ya Jumamosi, juma la tano la Pasaka. Somo la kwanza tumeona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10. Injili ya toka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi ya 21. Tusome Injili ya leo. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waniudhi mimi, wataudhi pia na ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika pia na lenu. Lakini kama haya yote watayaweka kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, somo la kwanza tumesikia idadi ya waamini inavyozidi kuongezeka kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu, lakini pia kwa sababu ya maisha ya ushuhuda wa watu wa kanisa la kwanza. Makanisa yanajengwa, watu wanabatizwa na watu wanaongezeka. Injili inatangaza, ulimwengu unafurahi kwa sababu wanapata habari njema. Yesu anasema wazi pia kwamba baadhi ya watu wa ulimwengu yawezekana kutuchukia kwa sababu ya hii habari njema. Watu wa ulimwengu huu wanaweza kuwa wamezoea mambo ambayo yaliwafurahisha, lakini unapoenda kuambia watu wafanye mabadiliko mara moja, yawezekana wasifurahie kwa sababu malimwengu yanawazunguka. Watu hawa inawezekana wanaishi katika mazoea ya uongo, mazoea ya uzinzi, mazoea ya wizi, mazoea ya ulaghai, mazoea ya uvivu, mazoea ya ugomvi, mazoea ya nguvu za giza, mazoea ya masengenyo. Unapoenda kuambia wabadilike mara moja, kwa hakika watu wa ulimwengu huu hawataelewa haraka. Ndio maana Yesu anasema wazi kwamba ulimwengu kama ukichukia kwa sababu ya injili yake, basi ulimwengu huo utakuwa umemchukia Yesu yeye mwenyewe. Ndugu zangu, kuwa watakatifu si kazi rahisi. Kuwa watakatifu ni kwenda kinyume cha maisha ya kawaida. Lazima kufanya ziada. Kuwa watakatifu ni kwenda kinyume na ulimwengu na malimwengu. Mfano wa watakatifu walioenda kinyume na wakashinda ni watakatifu wa mashahidi wa Uganda, Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Walifanya vizuri licha ya changamoto za mazingira ya wakati ule, licha ya vikwazo, licha ya vitisho kutoka kwa mfalme kwamba waache kuamini, waache kutangaza habari hiyo njema. Lakini walisimama imara wakasema, hapana, tutabaki kumwamini Kristo, na wakamshuhudia Kristo katika maisha yao yote. Walishuhudia imani. Ndio maana Yesu bado anatuhimiza kwamba ulimwengu huu kama hatuelewi, basi tusiogope. Yeye yuko pamoja nasi kwa sababu ametoa agizo hilo kwamba tunapaswa kupeleka habari njema kwa kila kiumbe. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu tuweze kuelewa wazi kwamba ulimwengu na mambo yake yatapita, lakini neno la Mwenyezi Mungu halitapita kamwe. Tafakari hii imekuja kwenu na mimi Padri Bernardo Ngalia, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida.